Watumishi wengi sana wa Mungu wanalijua hili swala linaendelea, hawapendi kumuongelea mtumishi kama huyo kwa sababu ya kumheshimu pia Mungu, lakini kwa situation yake ilipofikia, au anything can happen, though watu tunamwombea sana. Kwa maana nyingine, kuna sometimes inabidi useme kitu ili watu wajue namna kumsaidia. Kuna kipindi nilikuwa najifunza kuhusiana na majini na malaika, na nikifanya uchunguzi wangu wa kiroho nimetambua kuwa Rose Muhando kitu kilichomkuta ni mapepo kweli, sio kiki. Kwanza naanza kumtetea yule mchungaji. Mimi napokuwa narusha clip namtabiria mtu, yule ni mtu wa kawaida tu. Kwa nini akitokea star amefunguliwa nisirushe? Kwa swala la kiki namtetea sana mchungaji. Mimi kama prophet ninaona ni kitu cha kawaida. Wakina TB Joshua wanatabiria marais, wanakuja pale na wanaonekana live. Haijalishi yeye ni mtumi, yeye anatakiwa afunguliwe. Pili, sitaki kujisifia sana labda mimi mtakatifu mpaka namuongea Rose Muhando hapa. Mapepo yanaweza kumpiga mtu yoyote. Unajua sasa hivi tunalingia sisi neema. Neema ya Mungu. Hiyo ndio tunailingia, lakini hatulingii utakatifu. Ndio Biblia inavyosema hivyo. Kwa hiyo ukimwona Shillah amefanya hiki, amefanya kile, yeye anatubu kwa Mungu wake. Ukimwona mchungaji fulani kafanya kile, kafanya kile. Utofauti sasa wa vita inategemea na neema mtu aliyobeba. Unaona mwingine hata afanye vipi, ana neema kubwa sana. Rose Muhando ni binadamu kama binadamu wengine, hata aimbe vipi, yeye sio Mungu. Anaweza apigwe na mapepo. Na aina ya jini lililomkuta Rose Muhando kwa jina linaitwa, nataja na jini. Jini lililomkuta Rose Muhando linaitwa Semianza. Kazi ya Semianza ni addiction iliyopitiliza ambayo inaleta hadi madhara. Kwa mfano, mtu akivuta sigara sana bila kuacha hata kwa maombi, maana yake ni Semianza. Mtu akivuta, akinywa pombe sana bila kuacha, ile pepo inaitwa Semianza inafanya hiyo kazi. Samahani kwa mnakunywa pombe na mnavuta sigara, yani hilo jini linawahusu sana. Kwa hiyo pia ni vilevi. Yeye anadili na siku mtu akifa, msifikiri ni Mungu, yeye huyo mtu, yule jini ndo anakamata. Kama ni Prophet Shillah basi amekuwa mlevi, basi anamkamata pamoja na prophet wake, anamwambia Mungu, huyu ni mali yangu kwa sababu amenitumikia. Kwa anaenda naye kuzimu. Sijaongea hivi kwa kuponda na sijasema kuna vilevi gani vinatumika. Naongea hivi mtu anataka kumsaidia mtu iwe rahisi. Unajua inapofika stage ya tatizo limekuwa kubwa, haina haja ya kuficha ficha vitu. Lazima watumishi kama mnamuombea, lazima mjue mnapiga prayer point ipi kumsaidia. Mimi binafsi nimeamua kuongea hivi kwa sababu nimeujiwa sana, nimeujiwa sana, nimeujiwa sana. Alafu nimeona kuna watu wanaongea vitu very wrong kwa sababu spiritually mtu yeyote ana haki ya kuombewa mapepo yakatoka. Au tunaona hata watumishi wengine wanaenda kwa watumishi wakubwa wanapopata anointing anaweza akapata hata shot akaanguka chini. Kwa hiyo Rose Muhando amefunguliwa. Sasa sisemi tena na mapepo, sababu mapepo Biblia inasema tabia ya mapepo huwa yanatoka yanazunguka, kikosa sehemu ya kunanili yanarudi. Kwa hiyo Rose Muhando kama aliokoka, kama yamerudi, maana yake siku ilikuwa inafunguliwa. Kwa hiyo ni siku nzuri. Yaani kwanza ilikuwa ni sio siku ya kumponda, ni siku nzuri. Baada pale tulikuwa tunategemea kuona maisha yake yamebadilika. Sasa inabidi abadilishe tu njia zake. Kama ataiona video, anatakiwa abadilishe njia zake alizokuwa anapita. Na kingine nilikuwa nimeingia kwenye maono nikamwona huyu meneja wake Rose Muhando. Kuna vitu vingi sana tunavyoviona, siwezi kuviongea hapa kwa hekima ya kimungu. Lakini msihukumu sana watu. Nyinyi mnaoangalia hii video, msihukumu sana watu. Unaweza kumponda mtu, si meneja wake kafanyeje. Kuna vitu haviko sawa kabisa, na Mungu akinipa kibali, Mungu akinipa kibali ninaweza kukutana nao wenyewe. Kwa hiyo issue iko hivyo. Kwa hiyo namuombea, hii ni jini linaitwa Semianza. Mimi kazi yangu nimeamua kuexpose hivyo. Lakini si haikuwa hekima kumuongelea hivyo, lakini kwa level aliyofikia isitokee mtu anakuja kufa au kupata tatizo kubwa zaidi ndio mnajitokeza watu, oh nilimpenda sana. No, kama unampenda basi akishatoa taarifa. Na okay, kuna mtu anaweza kaniuliza kwa nini kufanya jitihada kuonana naye? Wapo viongozi, naweza siwezi kuwataja kwa majina, mtajijua, mtaona hii video mlivyokuwa Kenya na tumeomba hata sikuja. Tatizo la Watanzania kila kitu mnawaza kiki, ndio maana hata watu wanashindwa kusaidia watu. Kuna mtumishi nilimtuma akanyimwa kwenda, akiwa baba Kenya, ni mtoto wangu mimi wa kiroho. Oh, situation yake sijui nini, situation yake sijui nini. Kwa maana nyingine wapo watu ambao wameamua kuzunguka pia kujiingizia hela. Kwa maana nyingine mimi binafsi sitaki kuongea sana, lakini kuna juhudi nilifanya kutaka kusaidia. Huyo mtu akujua kama ni mimi hapa. Ikagonga mwamba. Kwa maana nyingine nimeongea hivi ili mnamuombee mwakishe mna prayer point yenu awe ni jini Semianza. Nje na hapo Atatoka hospitali in case kama Mungu kweli kamsaidia, atatoka hospitali. Akishatoka hospitali, kile kilichotokea kinaweza kitokee tena, kwa sababu kama unamtoa jini bila kuondoa msingi, ule mti utaota tena.